Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri na kuweza kupata alama za juu, unaingia katika 30 bora katika wale 100 bora. Lakini ukiingia katika 30 bora una uwezo mkubwa kabisa kuweza kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Kama bado hujajisajili, lakini kama pia upo katika PMBet hivi sasa, eneo lenyewe ni kwenda tu katika website ambapo ni pmbet.co.tz. Unaweza kuweka mkeka wako na kupanga mechi zako ambazo una uhakika zitakupa ushindani ama zitakuweka katika mabingwa wa kupigania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lakini pia fedha zipo, kila wiki unakuwa unaondoka na mkwanja huo.
Kuna jumla ya wadaiwa 23,124,125. Kati ya hao wapo wadaiwa wakubwa, lakini wapo wadaiwa wale wa kodi ya mwaka mmoja mmoja, ambapo kwa makadirio utakuta kuna fedha nje zaidi ya bilioni 4 ambazo zinapaswa kukusanya na wananchi, mbali na kwamba tulipewa lengo la bilioni 4.25. Hii ni kutokana na kwamba wapo ambao wanadaiwa siku nyingi ambao wana malimbikizo makubwa, na ndio maana unaona kutakuwa na kiasi kikubwa ambacho tunadai kutoka kwa wananchi. Zipo zinazomiliki maeneo makubwa, tunayo SIDO, tunayo uwanja ya poti, tunayo kampuni yetu ya uwekezaji Kigoma Special Economic Zone. Ni miongoni mwa taasisi ambazo zinamiliki maeneo makubwa na zinadaiwa kodi. Kuna ongezeko kubwa sana la umilikishaji na ndio zimeongeza wigo wa walipa kodi wingi. Sasa ule mwamko wa mwananchi mmoja mmoja kuchukua hatua ya kwenda kulipa kodi ndio imekuwa ni changamoto.
Kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Kigoma Palmon Martin amesema watakaoshindwa kulipa madeni yao ndani ya siku 30 watafikishwa katika vyombo vya dola, wakati wananchi wametaka serikali kuungwa mkono kwa kulipa kodi kwa wakati ili kuleta maendeleo ya nchi.
Kwa wale ambao ndani ya siku 30 watakuwa wameshindwa kulipa kodi ya pango la ardhi watafikishwa mbele ya vyombo vya kisheria. Kwa hiyo wao unachotakiwa kufika mahakamani namna kujitetea ni kulipa tu. Kwa hiyo ni bora wachukue muda huu kwa hiari yao walipe kabla ya kupelekana mbele ya vyombo vya sheria na kuaibishana. Sasa kama ana viwanja 10 tunaweza kuuza baadhi ya viwanja tukakusanya ile pesa tuliyouza tukaweza kulipa kodi la ardhi. Kinyume na hapo, pia sheria bado inatupa nafasi ya kuweza kubatilisha umiliki wake.
Wafanyabiashara huko kwenye masoko wanalipa kodi, lakini kwa bahati mbaya sana wafanyakazi wengi wa serikali hela ikiingia inakuwa ilishaisha kwenye mipango. Maana yake wanapenda kudai ila hawapendi kulipa. Wanavyotukaba tulipe kwa wakati, na wao kwamba wanatekeleza wajibu wa kuilipa serikali, na kodi tunalipa kila siku, na tusipolipa wanafungaga mabanda. Sasa serikali iangalie jukumu hilo hilo tunalofanyiwa, si kufungiwa mabanda. Siku moja tukute wamefunga ofisi ya SIDO au meneja au nani, wawajibike. Yule ambaye anapaswa kulipia kodi alipe kodi.